Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mtandaoni bwana ni jokes ambazo zinahusiana na Baltazar, yaani mambo ya utani utani kumhusu Baltazar kutokana na the way ambavyo Baltazar alivyopata umaarufu hapa Tanzania. Imepelekea wabongo wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimzungumzia almost katika kila kitu. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinachotokea lazima watu watahusisha tu na Baltazar kwa namna moja au nyingine, au ukiona mtu amevaa ana kipara amevaa miwani, watu wanamhusisha moja kwa moja huyo ni Baltazar. Sasa kuna video ambayo sasa hivi ina circulate huko mitandaoni ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko na meneja wake. Tunafahamu kwamba Diamond ana mameneja watatu, kuna Mkubwa Fella, kuna Babu Tale na Sallam SK. Sasa huyu Sallam SK yeye ni international manager wa Diamond, yani kwamba kwenye swala la kupata collab za nje, shows za nje ya nchi, basi hapo ndipo Sallam SK anapohusika. Umeona eh? So kwa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna hii video ambayo inamuonyesha Sallam SK akiwa yuko na Diamond wakiwa wanapiga story. Ilikuwa ni changing room, yani Diamond alikuwa anabadilisha nguo na nini, haijajulikana kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya show. Wameamka asubuhi, yani kwamba Diamond ameamka, kwa hiyo meneja akaingia, labda kulikuwa kuna mipango anapanga, au labda haijajulikana kwamba ilikuwa ni siku ambayo labda walikuwa wanafanya music video shooting na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba kulikuwa kuna begi pembeni, then Diamond alikuwa amesimama hapo pamoja na Sallam na mshikaji mwingine pembeni, lakini kuna mtu alikuwa na record, kwa hiyo akarekodi ile tukio ambalo limetokea. Sasa walikuwa wanapiga story, unajua bwana, mkiwa unapiga story, nadhani kila mtu ana marafiki ambao wale wakicheka lazima atakusukuma, atakupiga, atakugonga gonga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Sallam SK bwana walikuwa wanapiga story na Diamond. Sasa Diamond naona alikuwa amedondosha kibonzo pale, anazungumzia kitu ambacho kinachekesha. Sallam akawa anacheka sana kiasi kwamba akampiga Diamond kwenye bega na kumsukuma kidogo. Umeona, ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho ni very normal, wavulana wengi huwaga tunafanya vitu kama hivyo. Sasa Diamond bwana akayumba akayumba mpaka ukutani. Wabongo bwana wameanza kuizungumzia hiyo video kupitiliza. Wengine wanasema kwamba bwana Diamond hafanyi mazoezi ya miguu, Diamond hana stamina, Diamond hayuko stable, kasukumwa kidogo na Sallam amedondoka mpaka ukutani. Wengine wanasema kwamba Diamond pale alikuwa yuko na Baltazar. Wengine wanasema kwamba Diamond bwana alikuwa kwa P Diddy, sasa hivi amehamia kwa Baltazar baada ya kuona kwamba alikuwa anazungumza na mtu ambaye amenyoa upara na miwani, wanasema kwamba ni Baltazar, lakini yule sio Baltazar bwana, yule ni Sallam SK. Kwa hiyo wabongo wameishikilia hii video wanaizungumzia na kila mtu sasa hivi anazungumza la kwake, lakini ni issue ya kawaida tu. Pale Sallam alikuwa anapiga story na Diamond, then akamsukuma kishikaji, Diamond akasogea pembeni, akaendelea mambo mengine, akasogea kwenye begi, akaendelea kupekua nguo. Sasa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, nataka hapa nikuelezee. Kuna peji nyingi tu actually kuna peji nyingi tu zimezungumzia swala hilo. Umeona bwana, nataka nikusomea hapa baadhi ya peji ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, na pia vile vile nitakusomea maoni ambayo wadau mbalimbali wamekuja kuyaweka kuhusiana na issue hiyo hiyo. Umeona? Kwa mfano, kuna peji hapa ameandika kwamba bwana SK analeta utani wa kusukumana na mtu ambaye hana mazoezi. Kuna mtu ameandika hivyo, kuna page imeandika hivyo kwamba Sallam SK bwana alikuwa analeta utani wa kusukumana na mtu ambaye hana mazoezi. Sasa ni kitu cha kushangaza kwa sababu tunamuona Diamond mara nyingi yuko gym, hata ukimtazama tu physical appearance anaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko fit kutokana na mazoezi ambayo anayafanya. Yeah, so kuna page nyingine hapa pia wamekuja wameripoti the same thing, wamepost hiyo video afu wakasema kwamba huyu si Diamond au macho yangu makengeza. Umeona wameandika hivyo. Sasa hapa kwenye comment section comment zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyo ni Salah, huyo ni Salaha meneja wake. Okay, nadhani amekosea huyu, nadhani alikuwa anazungumza kwamba huyo ni Salam. Okay, kwa mtu amesema kwamba bwana mje, okay, amesema kwamba bwana mbona kama vile Baltazar. Hapa kuna watu wamemfananisha Sallam SK na Baltazar. The same thing ambacho nilichokuwa nazungumza hapo awali kwamba wabongo sasa hivi kila kitu anakihusisha na mambo ya Baltazar. Umeona eh? Kwa hiyo hata wakiona mtu tu amenyoa upara na ana miwani basi wanasema ni Baltazar, lakini huyu ni Sallam SK. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hapo hajaanza kusuka rasta. Hii video inaonekana ni ya kitambo. Of course, kitu ambacho labda watu walikuwa hawajui, zile ni kama extension hivi. Issue ya Diamond sio kwamba labda zile rasta eti kwamba ni nywele zake amezifuga kwa muda mrefu ndo zimekuwa ndefu vile. Hapana, zile ni extension ambazo ameziunganisha. Kwa hiyo sometimes huwaga anazifumua anabaki na panki, sometimes anaziunganisha anaonekana ana rasta. Kwa hiyo usije ukadhania kwamba labda kwa vile hapo Diamond anaonekana kwamba hana rasta ukahisi kwamba ni video ya kitambo hiyo kipindi cha Tetema. Hapana, hiyo ni video ya juzi tu. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona kama yule mtuhumiwa. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuuliza the same thing kwamba huyu mtu ambaye anamsukuma Diamond anaonekana kama yule mtuhumiwa, anazungumzia Baltazari kwa sababu Baltazari sasa hivi karibuni kuna video zimemuonyesha akiwa tayari amekamatwa Yuko chini ya ulinzi, na nyingine ameonyeshwa akiwa anahudhuria mahakamani. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana ni yeye huyo, sema hapo alikuwa ni kitambo kipindi na miaka 20. Hapana, sio kweli. Kwa mtu bwana, acheni macho ya kichawi bwana, huyo sio Baltazar huyo, kwani nyinyi hamumjui? Kwa mtu hapa anaitwa Shadow Kid underscore amekuja kuwasema hivyo kwamba watu waache mambo yao bwana, huyo sio Baltazar, huyo ni mtu ambaye wenyewe wanamjua. Okay, huyu ni Sallam SK. Sasa sijajua kwa nini watu wako serious kwamba kweli wanahisi huyu ni Baltazar. Alafu Baltazar na Diamond wapi na wapi, wanaona na vipi kwa mfano? Of course tunafahamu kwamba Diamond ameshawahi kwenda kuperform Guinea, lakini sio Guinea ile Equatorial. Diamond ameperform Guinea, lakini ni Guinea Conakry kama sikosei. Umeona eh? Kwa hiyo Diamond sidhani kama ameshawahi kwendaga huko Equatorial ambapo ndo Baltazar alipo. Wakasema kwamba labda walivyoenda huko akamuona, hapana. Hawajawahi kuonana kabisa kwa sababu Diamond ana perform, anauaga na perform Guinea Conakry na sio Equatorial. Okay. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana hapo ni kwa Babu Tale. Kwa mtu anasema bwana Mungu wangu Platnumz vipi tena? Okay, huyu ameshtushwa kidogo na Diamond kusukumwa na kusogea mbali hivyo. Kwa mtu kwamba bwana hapo alikuwa bado hajaendaga kwa Didi, mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu sababu hivi kaka yetu ana nini lakini? Okay, kwa mtu hapa amekuja kuuliza bwana hapo yuko na Baltazari, kumbe alishawahi kuonana. Mtu mwingine amekuja tena kuuliza the same thing kwamba Diamond alikuwa yuko na Baltazari. Huyu ni Sallam SK bwana. Mtu unaona kabisa kwamba ana ndevu. Na tunajua kabisa kwamba Baltazari ndevu hana. Umeona yeye huaga na upara na miwani lakini sio ndevu. Na hapa by the way hapa ni nyumbani kwa Babu Tale. Umeona hapa ni nyumbani kwa Babu Tale, na hiyo tumegundua kwamba hapa ni nyumbani kwa Babu Tale kutokana na kwamba ukutani pale katika ukuta ukitulia vizuri ukaangalia video vizuri kwenye ukuta pale kulikuwa kunaonekana picha ya Babu Tale akiwa yuko na mkewe. Kwa hiyo hapa bwana ni nyumbani kwa mzee Tale, na Tale mwenyewe nadhani alikuwepo hapa, kama sio Tale basi yule ni Fumbwe. Lakini hii ilikuwa ni moment tu, washikaji walikuwa na have fun, wanapiga story na nini kwenye kucheka, ndo akasukumizana. Diamond akarudi zake nyuma akaendelea na mambo mengine. Lakini kama unavyoelewa wabongo huaga hawana dogo, lazima wataanza kuzungumza mambo yao. Wengine watasema kwamba Diamond amesukumwa kidogo tu ameruka mbali, hana mazoezi. Wengine wanasema kwamba huyo ni Baltazari, wakati wanamuona kabisa yule ni Sallam SK. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi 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 sana. It is what it is. Hatujajua lakini bado hii ilikuwa ni moment ipi, kwamba ilikuwa ni moment gani, kwamba walikuwa wanashuti, walikuwa wanaenda jukwani kuperform au walikuwa wanasafiri au vipi, hatujajua. Lakini all in all tunachoweza kusema ni kwamba ilikuwa tu ni video ya kawaida mno, lakini wabongo wanakuza mambo. Kama ilivyokuwa kawaida, wabongo ni watu wa kukuza vitu, na hii nayo pia wameikuza sana, na ni moja kati ya video ambazo zina trend sana huko mitandaoni, watu wakiwa wanaijadili. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.